Yako akwambia umekuja na 200 pekee, hukupata ingine, hajui venye imepitia. Tunaomba kwamba tujipe moyo na pia tupeane nini? Tupeane moyo pia sisi. Ni kwamba mwambie wewe, ndugu yangu umekuja na pesa mingi sana, Mungu akusaidie siku nyingine ufanye nini? Uje ufanye vizuri zaidi ya hiyo. Tujipe moyo hata kama hatuna vingine. Isaiah 44 verse 13, tuangalie kapenta naye ama seremala. Hapa ni mifano ya mfua chuma na seremala, ndio tunaangalia pale. Venye hata sisi tuna kazi mbalimbali, lakini tusipopeana moyo katika maisha haya tutapata tumezimia kama mfua chuma venye azimia pale, sababu ya 44 verse 13.
Seremala hunyosha uzi, huiandika kwa kalamu yake. Sorry. Seremala hunyosha uzi, huiandika kwa kalamu ya mate, huitengeneza kwa rada, huiandika kwa vikali, huifanza kwa mfano wa mwanadamu, sawasawa na uzuri wa mwanadamu, ili ikae nyumbani.
Huyu naye tunaona seremala naye kazi yake pale. Hakuna kazi ambayo ni rahisi pale. Kwa mfua chuma hakuna kazi rahisi. Kwa pia kwa seremala tunaanza kwa kazi ya seremala. Tunaona anatafuta miti kule, anapasua mbao, anakuja, anatengeneza kitanda, anatengeneza wardrobe, anatengeneza pia viti. Pia tunaona hata inafanya kazi ya kufanya nini? Ya kudhachi nyumba. So hata seremala naye akona changamoto zake pale. Hapo ni watu wawili. Tuseme sasa ni mama Enjo pale na mwingine naye pale Mama Wanda. Mama Enjo kwa sokoni, Mama Wanda kwa wapi? Kwa duka. Sasa Mama Enjo anasema, huko kwetu kumekauka, sijui hata nimeshinda njaa, nimelala njaa. Naambia Mama Wanda. Mama Wanda anasema, hata kwa duka watu wanunui vizuri. Tunaomba tutiane moyo katika maisha haya. Ndipo tunaona pale katika verse 6 and 7, 41, Isaiah 41 verse 6. Tunaona seremala ikienda kwa mfua chuma. Seremala ikienda kwa mfua chuma, 41 verse 6. Tukiendelea hivyo.
Isaya 41 fungu la 6. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye aliye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fu sorry. Na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akaisifu kazi ya kuunga akisema, ni kazi njema. Naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Tunaona hapo kwamba wakati tunaona hii hadithi ya watu wawili, mfua chuma na seremala, ambao ni mfano kwetu sisi kama Wakristo ama tukiwa pale nje katika kazi zetu. Tunaona kwamba tunafaa kupeana moyo. Tunaona hapa seremala anatoka, anaenda kwa mfua chuma. Anaenda kwa mfua chuma. Anamwambia seremala unyosha, anamwambia wakasaidiana kila mtu na mwenzake, wakasaidiana. Hapo tunaona pia karakta nyingine pale kusaidiana sisi kama Wakristo. Si kuvunja mwingine moyo, umwambie ati duka najua duka ifanyaje vizuri, najua kazi yako inakuwa hivi na hivi na hivi. Hapana, tunatiana moyo kama venye seremala alienda kwa mfua chuma, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, na kila mtu akamwambia ndugu yake awe na moyo mkuu. Katika safari ya mbinguni ina mambo mengi sana, ina changamoto nyingi sana. Tunafaa kupeana moyo kwamba tuwe na moyo mkuu katika safari hii, ndio tuweze kufika mahali wapi ambapo Kristo anaenda kutuandalia. Tunaona seremala akamtia moyo mfua dhahabu, yeye alainishaye kwa nyundo. Mfua dhahabu. Dhahabu kuna siku Njoroge alikuwa anaongea hapo kwamba alikuwa anatuonyesha kama kuna mwenye alishona dhahabu.
Hakuna mtu aliona dhahabu. Sasa tunaona hapa seremala anaenda anamwambia mfua dhahabu kwamba ajipe moyo, awe na moyo mkuu. Ndiye ambaye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuaye, akimsifu kazi kuwa kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema. Tusidharauliane katika maisha haya, eti wewe ni bodaboda, wewe ni wa duka, wewe. Tutiane moyo, tusione kazi ya mwingine kwamba si haina malipo mazuri ama si nzuri. Tutiane moyo katika maisha haya na tuone kwamba tunasafiri kwa pamoja. Tuombe. Tukushukuru Muumbaji Mfalme, wewe ambao uliye juu sana, hali ambapo hatuwezi paona Mfalme. Tuna imani kwamba Kristo ulitufia msalabani kwa ajili yetu. Maisha ambayo tunayoishi katika ulimwengu huu, unajua kila mmoja katika kanisa hili ambao walio nje Mfalme. Unaahidi kwamba utatupea moyo, utatupea nguvu, utatushikilia mkono Mfalme katika biashara zetu. Umetufundisha kwamba tujifunze kupeana moyo pia kwa watu wengine, huku tukivumilia, sababu humu duniani hakuna raha. Maisha ya Kristo hayana raha Mfalme, bali Mfalme umetuahidi kwamba utatushika mkono hadi tufike kwako Mfalme. Tuomba kwa ajili ya walio wagonjwa katika nyumba hii. Tuomba kwa ajili ya waliovunjika moyo, waliochoka Mfalme, enda kawainue, kawaongoze, katupe nguvu zote, katukirimie na upendo wako Mfalme. Acha amani ya Bwana, amani yako Mfalme iweze kuandamana pamoja nasi, kazidi kuwa manufaa katika maisha yetu, katika biashara zetu, katika kanisa hili Mfalme. Tunahitaji Mfalme ploti ambayo inakujengea na pia fedha ambazo za kufanya kazi yako iwe nyepesi Mfalme. Kijiji hiki kinakuhitaji Mfalme, enda kuwa pamoja na wao, kawaongoze katika haki na ukweli. Sote katuandae kwa ajili ya utukufu wako na ujao wako mara ya pili. Mfalme, tuenda kukumbukana wakati huu kwa pamoja nasi katika programu zote. Hadi katika Kristo tuomba na kuamini. Amen.